Sema amen. Tutakuwa na muda wa baraka, nafikiri ambao tutautumia vizuri. Sema amen. Na acha tuutumie vizuri kwa ajili ya watu wa Morogoro katika jina. Na wewe uliyefika leo unayo ni neema. Sema amen. Mshike jambo mwambie hautabaki vile ulivyokuwa. Shika tena jambo mwambie maisha yako yatabadilika. Mwambie utapokea uponyaji kiroho, kiafya, kiuchumi pia. Mwambie tena utapokea uponyaji kiroho, kiafya, kiuchumi pia. Unajua kuna watu kiroho ni wazima wanatembea, lakini kiafya wako kwenye wheelchair. Wengine kiroho ni wazima, kiuchumi wako kwenye wheelchair. Sema amen. Muulize jirani yako, kiafya uko salama, kiroho uko salama, kiuchumi. Lazima hivi vitu vitatu viende pamoja. Sema amen. Unaweza kuwa kiroho uko vizuri, lakini kiuchumi umelazwa huko chumba cha mahututi. Leo utafunguliwa katika jina la Yesu. Hebu inua mkono juu, sema leo nitafunguliwa katika jina la Yesu. Yaani watu wakikuona uko vizuri, unaongea vizuri, lakini kiuchumi umelazwa, uko mahututi, na leo utafufuka. Sema leo nitafufuka. Kiroho kama uko mahututi utafufuka, kiafya utaponywa katika jina la Yesu. Na niseme hivi, watu wengi wananifahamu Bulldozer, Bulldozer, lakini Bulldozer hajatokea hewani, ana misingi. Sema amen. Unapoona niko hapa ndio maana sio rahisi. Sema amen. Mimi kufika kila eneo kuhubiri, lakini kuna maeneo nikiitwa siulizwi mara mbili, lazima nifike. Sema amen. Kwa sababu kuna watu wamekulea. Unapomuona Joshua, jua Musa yupo. Huduma ya Mungu haianzagi tu ikakuwa kwa siku moja. Sema amen. Ina mahali imeanzia. Kuna watu wamehusika kumwagilia. Sema amen. Na katika watu waliotutunza, watu ambao wametulea na watu ambao tumefuata nyayo zao, Bishop Rioba ndio nguzo zetu. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Na mtu yoyote ambaye hana watu wanaosimama, waliomlea na waliosimama naye, sema amen, kuna mashaka. Unapokuwa mtumishi wa Mungu lazima uwe na watu ili ufike mbali. Ili uweze kufika mbali lazima uwe na watu waliosimama na wewe, wamekulea baba. Sema amen. Ambao hata ukikosea wanakuambia njoo kaa chini. Kama huna watu hao umepotea. Sema amen. Ukiwa na watu ambao kwanza utajisikia uko salama. Kwa unapokuwa hapa niko salama. Sema amen. Haleluya. Nilikuwa naambia siku moja pale Dar es Salaam, watu wanasikia Bulldozer, Sinza, Mwenge, Mala, Tanganyika Packers. Sema amen. Hawajui ametokea wapi. Kwa hiyo lazima nikupe historia kidogo. Sema amen. Tumetokea hapa. Hello. Wengine nafikiri mliniona uwanjani tu. Sasa ni rahisi kuona matunda, sio rahisi kuona mizizi. Lazima matunda yaonyeshe mizizi yake. Pigia Yesu makofi. Hebu sema inawezekana. Kwa leo sasa niko huru kukufungua katika jina kitabu. Fungua na mimi katika kitabu cha Mathayo sura ya 14 mstari wa 29. Nitaomba msomaji ambaye tutakuwa na maandiko mengi kidogo, msomaji ambaye atatusaidia kwa makini sana. Sema amen. Hebu sema leo nitafunguliwa. Sema tena katika jina. Okay, tunaomba msomaji asome.
Mathayo 14:29, neno la Mungu linasema, akasema njoo.
Ndio. Akamwambia njoo.
Petro akashuka chomboni
Petro akashuka chomboni,
akaenda kwa miguu juu ya maji
akatembea kwa miguu kwenye maji
ili kumwendea Yesu.
ili amwendee Yesu. Endelea.
Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama,
Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga kelele akisema, Yesu niokoe.
akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
Akanyosha mkono akamshika, akamwambia, kwa nini uliona shaka? Sema amen. Acha niongee na wewe. Mungu aliniambia katika mwezi huu ambao tunaumaliza. Sema amen. Mungu alinipa ujumbe maalum unaosema usiogope. Na nataka niongee na wewe. Hutaogopa. Ukitoka hapa leo hautakuwa yule ulioingia hapa. Sema amen. Mshike yako mwambie, kuogopa ni kuweka sahihi ya kushindwa wakati una hati miliki ya ushindi. Rudia tena. Sema kuogopa ni kuweka sahihi ya kushindwa wakati una hati miliki ya ushindi. Ni kuweka sahihi ya kufa wakati una hati miliki ya kuishi. Ni kuweka sahihi ya kuwa maskini wakati una hati miliki ya utajiri. Amen. Katika usiku wa leo, kila sahihi ulioweka mwenyewe utaifuta katika jina la Yesu. Na utaweka sahihi kwenye mkataba wako na Mungu. Sema amen. Kwamba umepona magonjwa yote, umetoka kwenye umaskini, umetoka kwenye mauti. Sema amen. Inua mkono juu, sema ninafuta kila aina ya sahihi niliyoiweka kwa hiari yangu bila kujua. Sasa ninaifuta. Leo ninaweka sahihi kwenye hati miliki niliyopewa. Amen. Kwanza nianze kwa kusema hivi, shetani hana kitu. Shetani hana kitu mpaka sasa, hana nguvu zozote. Haleluya. Silaha aliyobaki nayo shetani duniani ni silaha moja tu, inaitwa uongo. Na mimi nataka niongee na wewe, na utakapotoka hapa, chochote ulichokuwa unakiogopa hautaogopa tena. Namba 2, kuogopa ni kumwimbia wimbo wa sifa adui yako. Kuogopa ni kuanza kuimba wimbo wa sifa mbele ya shetani, sifa ya kumsifu shetani. Kuogopa ni kuanza kulisifu tatizo lako badala ya kumsifu Mungu. Sema amen. Yaani kitendo cha kuogopa tu jambo mbele za Mungu unamsifu adui yako. Kitendo cha kuacha kuogopa, hata kabla hujaimba wimbo wa sifa, umeshaanza kuimba wimbo wa sifa Bwana. Sema amen. Pia unapoogopa kitu ambacho hakipo, hata kama hakipo kinaanza kuwepo. Unapoacha kuogopa kitu, hata kama kipo, kinaanza kupotea. Shika jambo, mwambie acha kuogopa. Mwambie kuogopa ni hasara yako mwenyewe. Kuanzia leo hautaogopa magonjwa tena, hautaogopa umaskini tena, hautaogopa giza tena. Na nini kinafanya watu waogope? Maisha ya watu wengi, hasa waliookoka, wanakuja kuwa waoga kuliko hata kabla hajaokoka. Watu wengi waliookoka wanakuwa waoga, si nitumie lugha gani? Haleluya. Wanakuwa waoga kuliko hata kabla hajapata wokovu. Yaani kabla hajaokoka kuna uoga alikuwa hana. Baada ya kuokoka Anapata uoga. Unatokana na nini? Mara nyingi ni mafundisho potofu. Sema amen. Lakini leo nitakufundisha, wengine sitawaombea, utapona ukiwa umekaa, utafunguliwa ukiwa umekaa, tatizo linakufa lenyewe. Mshike yako mkono, mwambie kilichotaka kukuua kitakufa chenyewe. Kuna watu uko hapa, haleluya, kinachokutisha tu ni madeni ulionayo. Leo utatoka hapa hauna deni, hata kama unalo utatoka hauna. Sema amen. Hebu sema ninatoka nikiwa free. Niliwaambia watu Dar es Salaam siku moja, na mimi nakwambia na wewe pia. Haleluya. Nikamwambia hata kama mtu unadaiwa mpaka umebadilisha laini ya simu ukaamua kubadilisha kwa sababu anakusumbua, ukitoka hapa leo nenda karudishe laini yako ya simu. Sema amen. Na usisubiri akupigie, mpigie wewe anayekudai. Halo. Mwambie za siku nzuri, tafadhali unanikumbusha hela yako. Ukinyamaza kimya waweza kuikosa. Sema amen. Lazima akupigie. Na ukitaka kuondoka kwenye madeni lazima uache kuogopa madeni. Sasa wakati naongea, kuna watu mpaka alikuwa amehama ana madeni, amehama mpaka ofisi yake, amehama mpaka nyumba yake. Kuna watu mko hapa, inawezekana unataka kuhama hata mji. Madeni yanaweza kukuhamisha hata mkoa. Madeni ni jeshi, madeni ni adui. Sema amen. Madeni ni roho, inaweza ikakondesha hata mwili wako, inaweza ikanyang'anya hata nyumba yako, yakanyang'anya biashara yako, yakameza kile ulicho nacho. Leo kwa kuto kuogopa, kila alichokichukua yatakiachilia katika maisha yako. Inua mkono wako juu, sema siogopi tena, siogopi tena. Sasa mshike tena mkono jirani yako, mwambie kuogopa ni kuweka sahihi ya kushindwa mahali pa kushinda. Haleluya! Ni kweli kabisa, Yesu alishamaliza yote, lakini kilichobakia ni sahihi yako. Sema amen. Sahihi ya Mungu au sahihi ya Yesu kwamba wewe ni mshindi ni 100%, lakini sahihi iliyobakia ni yako. Ni juu yako kuweka sahihi katika mkataba wa shetani au kwenye mkataba wa Mungu. Na ndio maana Biblia yote hakuna neno limerudiwa kwenye Biblia mara 300 na kama neno usiogope. Hakuna kingine, hiyo ndio sahihi. Sema amen. Sahihi ya ushindi wako, sahihi ya kupona kwako. Hebu inua mkono juu, sema HIV sikuogopi, kansa sikuogopi, magonjwa sikuogopi, madeni sikuogopi, na wewe kifo sikuogopi. Unachokiogopa kitakumaliza, usichokiogopa utakimaliza. Unachokiogopa hata kama hakipo kinaanza kuwepo, utake usitake. Lakini nitagusa maeneo mengi, nitagusa mpaka maeneo ya ndoto zako na maono yako na unabii wote. Sema amen. Lazima ujue chochote unachokiogopa ndicho kitakachokumaliza. Na leo inakwambia wazi, kama una kansa, una HIV, saizi unapoongea, ukiacha kuogopa, kabla sijamaliza utakuwa umepona kabisa. Wengine sitakuwekea mkono. Na sio hiyo tu, kuna wengine uko hapa, mwingine nilikuwa naongea kuhusu madeni wakawa waelewe, lakini alikuwa ndio mara kwanza amefika pale Dar es Salaam. Naongea kuhusu madeni, yeye anawaza ni nani, kwa sababu hata huko alikotoka amekimbia, kwa sababu siku hiyo ndio siku ya mwisho wamwambia wanakuja kufanya wanachokifanya, kuchukua chochote. Amekaa kanisani, mimi sijui, lakini kaongea hili ninaloongea kuhusu kuto kuogopa madeni. Alipoacha kuogopa saa ile, anashangaa, anafungua simu, kaambia watu wafungue simu. Anafungua simu, anaambiwa na wale jamaa wanaomdai kwamba asante, tumeshaona umelipa hapa. Haleluya. Mimi sijalipa. Akampigia dada yake. Na ukisikia hiyo usibishe bishe, mwambie sawa. Sema amen. Akasema mimi sijalipa.
Akampigia dada yake mwenye pesa, dada yake aliyedhani amemlipia, dada yake naye akamwambia, na mimi sina hela ningekulipiaje? Mpaka leo hajui nani amelipa. Hakuna kitu kinaweza kukusumbua sisi. Sema amen. Na kwa sababu umekuja kwenye mkesha huu, utatoka hapa ukiwa kifua mbele katika jina la Yesu. Hakuna kinachoweza kukumaliza ukiamini ninachokwambia. Hello? Sema siogopi tena. Sema tena. Kuogopa na imani ni kikombe na chai yake. Hello? Kuogopa na imani ni kikombe na nini? Huwezi kuvitenganisha. Huwezi kuvitenganisha. Sema amen. Sema amen. Unapoacha kuogopa, imani inachukua nafasi. Unapoanza kuogopa, mashaka yanachukua nafasi. Naongea na watu. Mwambie jambo, acha kuogopa. Mwambie hiyo ndio sumu ya maisha yako. Na leo sio wasiwasi. Uwe na kansa, uwe na HIV, uwe na malaria, kansa, malaria, HIV, kidonda au maumivu ya kichwa, kwa Mungu ni kitu hiki. Hakuna zito. Sema amen. Unapoingia kwenye imani, umbali haupo tena. Uzito haupo tena. Hii vipimo hiki ni kizito, hiki kiko mbali, viko kwenye ubinadamu. Sema amen. Leo utapona kwa njia rahisi. Hebu sema nitapona kirahisi kabisa. Wangapi wako tayari kupokea uponyaji wao leo? Na leo kabla hujatoka hapa, nitaweka mkono juu ya kila mtu. Kila uliyekuja kwenye mkesha nitaachilia upako juu yako. Unayetaka kufunguliwa utafunguliwa in Jesus name. Kuogopa lazima kuanguke, kuto kuogopa lazima kuchukue nafasi. Pigia Yesu makofi mazuri. Inua mikono juu, sema napokea, napokea, napokea. Ngoja niongee na wewe. Petro ana mkataba wa kutembea juu ya maji. Yesu amwambia njoo. Yesu akishasema njoo, tayari ni mkataba umekamilika. Njoo. Petro akashuka akatembea juu ya maji. Rudia tena kusoma pale, msomaji wetu.
Akasema, njoo.
Akasema njoo,
Petro akashuka chomboni,
akashuka kwenye chombo akaanza kutembea kwa miguu juu ya maji
akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Bwana Yesu.
ili amwendee Yesu.
Lakini alipouona
Wote sasa unaona nini katika maisha yako? Binadamu ana milango ya fahamu mingapi? Mitano. Na milango hatari ni miwili, kusikia na kuona. Haleluya! Na unapoingia kwenye imani, milango ya fahamu wakati mwingine huwa inasimama. Sema amen. Yaani milango ya fahamu wakati mwingine, kwa sababu huwa inaoji inachokiona kwa macho haya na macho ya imani ni tofauti. Halo? Halo? Sasa ili uache kuogopa, je, uache kuona? Nitakufundisha. Halo? Anasema alipouona upepo, soma pale.
upepo,
Rudia kidogo, akashuka.
akashuka
Aha. Akaanza kutembea kwa miguu juu ya maji
juu kwa miguu ya maji, kutembea kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu.
ili amwendee Yesu. Amefaulu kabisa, anatembea kabisa, ana mkataba kabisa. Lakini
Alipouona upepo, lakini alipouona upepo
soma hiyo lakini. Aha. Alipouona upepo, hebu sema kuona, kuogopa, kuzama.
akaogopa,
Cha kwanza, kabla hajaogopa aliona. Mshike jirani yako mwambie, angalia sana unachokiona ndicho kinachoingia moyoni mwako. Mwambie, linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda. So watu wakisema linda sana moyo wako wanafikiri kulinda moyo kwa jinsi gani? Lakini kulinda moyo maana yake milango ya fahamu Isiingize kilicho kinyume kinachokuua. Hakuna mtu ambaye anakufa na kitu ambacho bado hakijapata nafasi moyoni. Sema amen. Hakuna kinachoweza kukumaliza wewe kama hakijachukua nafasi moyoni. Niwaulize swali. Wangapi wako hapa umewahi au kuona mtoto mchanga nyoka anamuuma? Wangapi wamewahi kuona mtoto anacheza na nyoka? Nyosha mkono juu. Anacheza na nyoka. Siku moja niliuliza Dar es Salaam, wakaniambia mama mmoja akasema, mimi mdogo wangu alikuwa mama alikuwa amemwacha mtoto, tukagundua baadaye kwamba mtoto anacheza na nini. Tulipoenda mama alipoona akazimia. Sasa baadaye mtoto azimie, mama ndo anazimia. Haleluya. Sasa shida iko kwa nani? Shida iko kwa nani? Shida ni nyoka, ni mtoto au ni moyo wa mama? Sema amen. Kinachokuua kiko ndani yako. Kinachoweza kukumaliza hakiko nje. Sema amen. Nenda popote utagundua mtoto anacheza na nyoka, mtu mzima anauma na nyoka. Kwa nini mtu mzima haumi na nyoka, anauma na nyoka? Mtoto haumi na nyoka. Ndani ya moyo wa mtoto nyoka hayumo. Hujanielewa? Hujanielewa? Ndani ya mtoto moyoni mwake kuko safi. Ndio maana Biblia inasema turudi tuwe watoto. Sema amen. Ndani ya moyo wa mtoto nyoka hayumo. Ndio maana siku moja katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 28 Biblia inasema Paulo alikuwa ameokota kuni, mzigo wa kuni. Paulo alikuwa na moyo wa mtoto. Sema amen. Akaokota mzigo wa nini? Wa kuni, anapeleka kwenye moto. Soma pale kuanzia mstari wa kwanza. Tulipokwisha kuokoka, ndio
Tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita.
tukajua ya kuwa kinaitwa Melita.
Wenyeji wakatufanyia fadhili, wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi.
Wao wakina nani? Endelea. Ndio. Aha. Wakatukaribisha wote, ya mvua ilinyesha. Endelea.
Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuuweka
Paulo alipokuwa anaokota kuni, ni mtume lakini anakusanya kuni, unyenyekevu wake bado uko pale pale. Sema amen. Endelea.
motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto,
Ndio. Nyoka akatoka kwa ajili ya moto. Nyoka. Endelea.
akamzongazonga mkononi.
Akamzonga zonga mkononi.
Wenyeji walipomwona yule nyoka,
Hebu sema wenyeji.
wenyeji,
Mwambie jirani yako usiwe mwenyeji, yatakukuta ya wenyeji.
usiwe mwenyeji.
Hamjanielewa? Haleluya. Muulize jirani yako, wewe ni mwenyeji? Sisi sio wenyeji, ila tunaishi kama wenyeji kwa sababu ya kutokujua. Mshike jirani yako tena, mwambie usijihusishe na yasiyokuhusu, yatakuhusu. Mwambie tena, kuna mambo hayakuhusu. Umaskini haukuhusu, magonjwa hayakuhusu, laana haikuhusu. Wewe ni zaidi ya washindi. Sio unajaribu kushinda. Unajua tatizo, watu wanajaribu kushinda. Sema amen. Hatujaribu kushinda, tuna hati miliki ya ushindi. Naongea na watu leo, nitaachilia upako huo juu yako Jesus name. Na lazima uelewe siri hii. Hello? Hello? Ukisoma maandiko yanasema moyo huwa mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha. Moyo wa mtu ndio unaua mtu. Sema amen. Moyo una ugonjwa wa kufanya nini? Lakini Biblia inasema linda sana moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Unafisha moyo huo. Kitabu cha Mithali 17:22 inasema, basi hapo tusomee hapo kabla utarudi kule, lakini soma kidogo hapo. Niendelee hapo.
Mithali 17 mstari wa pili 22
Aha. Ndi ni 22.
inasema, moyo uliochangamka ni dawa nzuri.
Aha. Rudia tena.
Moyo uliochangamka ni dawa nzuri.
Rudia tena.
Moyo uliochangamka ni dawa nzuri.
Shika jirani yako, mwangalie usoni, macho kwa macho, mwambie moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Sema kwa sauti tena. Sasa usimwachie mkono, mshikilie mkono, mwambie maneno hayo kinyume, hivyo hivyo kinyume chake. Haleluya. Mwambie moyo usiochangamka, moyo wenye huzuni ni sumu mbaya. Moyo huo una dawa, una sumu. Hello? Unaweza ukatembea na sumu. Sasa Paulo ameokota kuni, nyoka amemzonga nani? Paulo sio mwenyeji, lakini wenyeji walikuwepo. Mwambie hapo, wenyeji walikuwepo. Sasa muulize jirani yako, huyu ni mwenyeji au ni mpitaji ndugu yangu? Acha niendelee. Kila kitu kilichokuwa kimekushikilia kitaanguka. Watu wa Mungu hawahitaji sana maombi, wanahitaji mafundisho. Ndio msaada mkubwa. Maombezi kila mahali yako, lakini mafundisho sahihi, na sio kila mafundisho, mafundisho sahihi. Sema amen. Halo. Ukikosa hayo umekosa maisha yako, umekosa haki zako. Sema amen. Inua mkono wako juu, sema nataka kujua ukweli na ukweli utaniweka huru. Soma mbali baba. Paulo,
Wenyeji walipomwona yule nyoka
wenyeji walipomwona yule nyoka analewa lewa kwenye mikono, wakanong'onezana.
akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari,
Aha. Japokuwa ameokoka kwenye maji,
haki haimwachi kuishi.
haki imemkatalia kuishi. Endelea.
Lakini yeye akamtukusia motoni.
Yeye hakuwa na maswali kama wao, hakuwa na mawazo kama wao, maana moyoni mwake hakuna nyoka. Kama kuna kitu Mungu anataka akikomboe kwenye maisha yako, kinachokuua ni moyo. Sema amen. Ndio maana Mithali 26:23 kama sikosei inasema, my son, mwanangu, nipe moyo wako. Mungu ndio ombi lake kubwa, anaomba moyo. Sema amen. Anasema nipe moyo wako. Huo ndio shida. Nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Hello. Muulize jirani yako, moyo wako uko wapi? Mwambie tena, muulize moyo wako uko wapi? Moyo ni hatari. Moyo unaweza kukaa kwenye mali, moyo unaweza kukaa kwa adui, moyo unaweza kukaa kwa mchumba, moyo unaweza kukaa kwa mke au mume. Mungu anachotaka moyo wako ukae, moyo wake ukae kwako, ukae kwake. Sema amen. Hata ukikuta binti amechumbiwa alafu akaachwa mpaka anataka kufa au kijana, ni moyo alimpa mtu. Sema amen. Muulize jirani yako, moyo wako umempa nani? Usimpe mtu moyo. Sema amen. Mpe Mungu moyo. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na jirani yako sio kwa moyo, kama nafsi yako. Hey, mnanielewa? Punga mkono, sema Yesu, nataka moyo wangu utawale. Utakuwa salama. Alichofaulu Daudi kwenye Biblia, moyo wake uko kwa Bwana. Ndicho alichofaulu. Daudi alikuwa atafika ibadani, akifika wapi? Ufalme wote anauvua, heshima yote anaivua, cheo chochote anakivua, anabaki na Bwana. Siri yake ilikuwa ni moyo uko kwa Bwana. Kitabu cha Zaburi 27 27